Hujambo na karibu katika kusikiliza lesoni kwa njia ya sauti. Somo la 6, April 29 mpaka Mei 5. Kichwa cha somo kinasema saa ya hukumu yake. Fungu la kukariri linatoka katika kitabu cha Warumi 13 fungu la 11, nalo limeandikwa: naam, tukiujua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuadia, kwa maana sasa wokovu wetu ukaribu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Miaka kadhaa iliyopita, gazeti la National Geographic lilieleza kuhusu moto wa msituni katika hifadhi ya taifa ya Yellowstone, Marekani. Baada ya kuzimika, walinzi wa msitu walipanda juu ya mlima ili kutathmini uharibifu. Mlinzi mmoja alimpata ndege aliyeungua kabisa hadi kuwa majivu chini ya mti. Akiwa ameudhiwa kwa kiasi fulani na upeo huo wa kutisha, alimgonga ndege huyo kwa fimbo. Alipompiga, ndege watatu wadogo walikurupuka kutoka chini ya mbawa za mama yao aliyekufa. Mama mwenye upendo, akijua kabisa juu ya mataifa alikuwa amewapeleka watoto wake hadi chini ya mti na kuwakusanya chini ya mbawa zake.
Juu ya maafa yanayokuja.
Angeweza kupaa hadi mahali salama, lakini alikataa kuwatelekeza watoto wake. Ni mfano ulioje wa waumini aliye salama katika Kristo.
Mfano ulioje wa muumini
Mioto ya hukumu ya Mungu ilimwakia mwenyewe pale Kalvari, na wote walio katika Kristo wako salama milele chini ya mbawa zake. Msalabani, Kristo alihukumiwa kama mwenye dhambi aliyelaaniwa, ili sisi tuweze kuhukumiwa kama raia wenye haki wa ufalme wa mbinguni. Alihukumiwa kama mhalifu ili tuwekwe huru na mioto ya uharibifu wa mauti ya milele. Kwa namna ya kisitiari ndiyo kihalisi vile vile. Jifunze somo la juma hili kwa maandalizi ya Sabato ya Mei 6. Jumapili, kutakaswa kwa patakatifu. Kama tulivyokwisha kuona, lazima kuwepo na hukumu kabla Kristo hajaja. Malaika anatangaza kwa sauti kuu kwamba saa ya hukumu yake imekuja katika Ufunuo 14 fungu la 7. Kitabu cha Daniel kinatupa wakati ambapo hukumu hii ilianza. Soma Daniel 8 fungu la 14. Daniel anatupatia ratiba gani mahususi kuhusu kutakaswa kwa patakatifu? Kila Myahudi alielewa dhahiri namna ya kutakaswa kwa patakatifu pa duniani kulitokea katika siku ya upatanisho ambayo ilikuwa siku ya hukumu. Ingawa Daniel alielewa dhana ya kutakaswa kwa patakatifu na hukumu, alipata mtanziko kuhusu siku hizi 2300. Soma Daniel 8 fungu la 27 na Daniel 9 fungu la 21 na 22. Mwitikio wa Daniel ulikuweje kwa njozi ya siku 2300 na Mungu alimjibuje? Daniel 8 fungu la 27 imeandikwa: na mimi Daniel nikazimia, nikaugua siku kadhaa, kisha nikaondoka nikatenda shughuli za mfalme, nami niliyastajabia yale maono, ila hakuna aliyefahamu. Na Daniel 9 fungu la 21 imeandikwa: naam, nilipokuwa nikinena katika kuomba, mtu yule Gabriel niliyemwona katika njozi hapo mwanzo, akirushwa upesi, alinigusa panapo wakati wa dhabihu ya jioni. Fungu la 22, akaniagiza akaongea nami akasema, E Daniel, nimetokea sasa ili nikupe akili upate ufahamu. Mwisho wa Daniel 8, Daniel alizimia na baadaye akasema, nami niliyastajabia yale maono, ila hakuna aliyefahamu, katika Daniel 8 fungu la 27. Yaani maono ya siku zile 2300. Maono mengine yalikuwa tayari yamefafanuliwa katika Daniel 8 fungu la 19 hadi 22. Sura ili inayofuata Daniel 9 inaandika juu ya malaika Gabriel kuja kumfafanulia Daniel unabii wa zile siku 2300. E Daniel, nimetokea sasa ili nikupe akili upate ufahamu. Daniel 9 fungu la 22.
Daniel anamstajabisha Daniel anapofunua jibu kwa ombi lake kwa upana zaidi kuliko alivyodhani. Malaika Gabriel alimpitisha Daniel katika mfululizo wa matukio kuanzia yaliyopita mpaka yajayo na kuufunua ukweli kuhusu Masihi ajaye, akitoa vipindi sahihi vya mwanzo wa huduma yake na kifo chake cha kikatili. Matukio yaliyofungamana moja kwa moja na kutakaswa kwa patakatifu katika Daniel 8. Kwa maneno mengine, kifo cha Kristo na hukumu vina uhusiano usioweza kutenganishwa. Kwa nini ni muhimu kwamba kifo cha Yesu kama kilivyofunuliwa katika fungu la 24 hadi 27 kinahusiana moja kwa moja na hukumu?
Kama katika Daniel 9
Katika Daniel 8 fungu la 14, ukweli gani mkubwa unafundishwa hapa kwa uhusiano huu? Jumatatu, siku 2300 na wakati wa mwisho, Mei 1. Soma Daniel 8 fungu la 17 na 19 na 26. Daniel 8 fungu la 17 imeandikwa, basi alipakaribia mahali niliposimama, nami niliogopa. Alipokaribia nikaanguka kifudifudi, lakini aliniambia, fahamu, e mwanadamu, kwa maana maono haya ni ya wakati wa mwisho. Fungu la 19 imeandikwa, akaniambia, tazama, nitakujulisha yatakayokuwa wakati wa mwisho wa ghadhabu, maana ni ya wakati wa mwisho ulioamriwa. Lakini pia fungu la 26 imeandikwa, na maono ya hizo nyakati za jioni na asubuhi yaliyosemwa ni kweli, lakini wewe yafunike maono hayo, maana ni ya wakati wa ujao, baada ya siku nyingi. Ni kipindi gani cha wakati ambacho malaika anatangaza kwamba maono ya Daniel 8 na siku 2300 vinahusika nacho? Kwa nini hilo ni muhimu kulielewa? Wengine wanatoa hoja kwamba siku 2300 ni siku halisi. Wanaamini pia kwamba pembe ndogo ya Daniel 8 inamwakilisha kiongozi wa kijeshi Seleucid Antiochus Epiphanes aliyeishi katika miaka 216 kabla ya Kristo na 164 baada ya Kristo, ambaye aliivamia Yerusalemu na kulitia unajisi hekalu la Wayahudi, ingawa siku 2300 hata haziendani na kipindi cha wakati wake.
aliyeishi katika miaka ya 216.
Ufafanuzi huu hata hivyo ni kinyume cha maelekezo ya wazi ya malaika kwamba maono hayo yanahusu wakati wa mwisho. Antiochus kwa hakika hakuishi katika wakati wa mwisho. Katika Daniel 8, Gabriel anaanza ufafanuzi wake wa unabii wa siku 2300. Anamtaja kondoo mume kuwakilisha Umedi na Uajemi na beberu akiwakilisha Uyunani. Daniel 8 fungu la 20 hadi 21. Ingawa hakutajwa kama zilivyokuwa mamlaka mbili kabla yake, na inayofuata pembe ndogo ni Rumi pasipo shaka. Daniel 8 fungu la 9 na 23 na 24. Kisha anaelezea awamu ya Rumi ya aina ya kidini na kisiasa ambayo ingeiangusha kweli hata chini. Daniel 8 fungu la 10 na 12 na 25. Na kuingilia huduma ya Kristo ya mbinguni. Daniel 8 fungu la 10 hadi 12. Kutakaswa kwa patakatifu katika Daniel 8 fungu la 14. Kilele cha sura ni jibu la Mungu kwa changamoto ya mamlaka za kidunia na kidini ambazo zimejaribu kutwaa mamlaka ya Mungu. Ni sehemu ya ufumbuzi wa kiungu wa tatizo la dhambi. Gabriel yuko tayari kueleza ratiba ya Mungu ya kiunabii.
Kueleza mambo yote katika mambo yote.
Mwishoni mwa Daniel 8 tunaweza kuona kwa uwazi kwamba Daniel hakuelewa sehemu ya maono hayo kuhusu siku 2300. Daniel 8 fungu la 27. Sehemu ya awali kuhusu kondoo mume, beberu na pembe ndogo ilifafanuliwa katika zile tawala mbili za kwanza zilizotambuliwa moja kwa moja kwa jina. Kutakaswa kwa patakatifu, hata hivyo, kulikuwa hakujaelezewa.
Malaika
Mamlaka Gabriel aliyetokea katika Daniel 8 anatokea sasa katika Daniel 9 kumwambia, mwanzo wa maoni yako ilitolewa amri, nami nimekuja kukupasha habari, maana wewe unapendwa sana.
Basi itafakari habari hii na kuyafahamu maono haya. Daniel 9 fungu la 23. Maono gani? Kama tunavyoona kesho, maono ya siku 2300, sehemu pekee ya maono ya awali katika Daniel 8 ambayo alikuwa bado hajamfafanulia Daniel. Gabriel alimwita Daniel aliyependwa sana na anayependwa sana.
Anayependwa sana. Hili linatuambia nini kuhusu uhusiano wa karibu kati ya mbingu na dunia?
Hili linatuambia nini kuhusu uhusiano wa karibu kati ya Mungu? Jumanne, maelekezo ya malaika kwa Daniel, Mei 2. Soma Daniel 9 fungu la 23. Maagizo gani mahususi malaika anampatia Daniel? Kwa nini haya ni muhimu katika kuelewa maana ya kutakaswa kwa patakatifu katika Daniel 8 fungu la 14? Daniel 9 fungu la 23 imeandikwa, mwanzo wa maombi yako ilitolewa amri, nami nimekuja kukupasha habari, maana wewe unapendwa sana. Basi itafakari habari hii na kufahamu maono haya. Malaika huyo alimwagiza Daniel wazi wazi, basi itafakari habari hii na kuyafahamu maono haya. Daniel 9 fungu la 23. Habari gani ya maono gani? Kwa sababu hakuna maono yaliyorekodiwa katika Daniel 9. Malaika Gabriel lazima awe anazungumziwa sehemu ya maono katika Daniel 8 ambayo nabii hakuielewa. Maono ya siku 2300 katika Daniel 8 fungu la 27. Gabriel anaendelea katika Daniel 9 fungu la 24 hadi 27. Ni matukio gani katika maisha ya huduma ya Yesu hili linazungumzia? Sehemu ya kwanza ya unabii huu inahusiana na watu wa Mungu, Wayahudi. Muda wa majuma 70 umeamriwa juu ya watu wako, taifa la Wayahudi, Daniel 9 fungu la 24. Katika unabii wa Biblia, siku moja ya kiunabii ni sawa na mwaka mmoja halisi wa kiunabii. Ukiangalia katika kitabu cha Ezekiel 4 fungu la 6 na Hesabu 14 fungu la 34. Katika Daniel na Ufunuo, unapokuwa na ishara ya mfano, kwa kawaida unakuwa na wakati wa unabii wa kiishara. Vile vile, moja ya njia tunazoweza kuwa na uhakika kwamba kanuni ya unabii ya siku moja kwa mwaka mmoja inatumika hapa ni kwamba tunapoitumia katika unabii wa Daniel, kila tukio katika mfuatano wa matukio linatokea kikamilifu. Tazama somo la kesho. Tukiitumia kanuni hii, majuma 70 yanajumuisha siku 490. Kwa kuwa siku moja ya kiunabii ni sawa na mwaka mmoja halisi. Siku 490 ni miaka 490 halisi. Gabriel anamwambia Daniel kwamba miaka 490 imekatwa, maana halisi ya neno la Kiebrania chathak inayotafsiriwa wakati mwingine kama imeamriwa. Kukatwa kutoka wapi? Inaweza kuwa ni unabii ule pekee wa wakati unadokezwa hapa, siku 2300 za Daniel 8 fungu la 14. Miaka hii 490, unabii wa wakati unahusishwa moja kwa moja na unabii wa wakati wa Daniel 8 fungu la 14, sehemu pekee ya maono iliyoachwa bila kufafanuliwa katika Daniel 8 na unabii wa wakati pekee katika Daniel 8. Pia hivyo tunaweza kuona kwamba Daniel kwa unabii huu anakuja kusaidia Daniel kuelewa kile ambacho hakuelewa katika sura iliyopita.
Gabriel kwa unabii huu anakuja kusaidia Daniel kuelewa kile
Siku 2300. Jumatano, Masihi kukatiliwa mbali, Mei 3. Gabriel alianza unabii huu wa miaka 490 kwa tukio ambalo lilikuwa muhimu sana kwa Daniel na kwa Wayahudi, amri ya kurejesha na kujenga Yerusalemu. Ingawa amri mbalimbali zilikuwa zimepitishwa kuhusu Yerusalemu katika Ezra 7, tunagundua kwamba amri hiyo ilipitishwa mwaka 457 kabla ya Kristo. Iliwaruhusu Wayahudi si tu kurudi katika nchi yao bali pia kujiimarisha katika jumuiya ya kidini. Ona Ezra 7 fungu la 13 na 27. Ni muhimu kutambua kwamba amri ya Artashasta ilitolewa katika majira ya kupuputisha ya 457 kabla ya Kristo. Tangu kutolewa kwa amri hii mnamo 457 KK wakati kwa mujibu wa Daniel yangekuwa majuma 69 au miaka 483.
hadi wakati wa Masihi
Tukianzia mwaka 457 Kabla ya Kristo na kuendelea mbele na mfululizo wa matukio ya kihistoria, tunafika mwaka wa 27 kabla Baada ya Kristo.
Baada ya Kristo.
Neno Masihi linamaanisha mtiwa mafuta. Mnamo mwaka 27 baada ya Kristo, Yesu Kristo Masihi alibatizwa. Tazama Mathayo 3 fungu la 13 hadi 17. Daniel alitabiri mamia ya miaka kabla mwaka kamili wa ubatizo wa Kristo, wakati ambapo Yesu angeanza huduma yake ya miaka 3.5. Soma Warumi 5 fungu la 6 hadi la 9 pamoja na Daniel 9 fungu la 26. Ni ukweli kubwa zipi zinazofunuliwa hapa? Warumi 5 fungu la 6 hadi la 9. Warumi 5 fungu la 6 hadi la 9. Neno la Mungu linasema kwamba kwa maana hapo tulipokuwa hatuna nguvu, wakati ulipotimia, Kristo alikufa kwa ajili ya waovu. Kwa kuwa ni shida tu mtu kufa kwa ajili ya mtu mwenye haki, lakini yawezekana mtu kuthubutu kufa kwa ajili ya mtu aliye mwema. Bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Lakini pia tunatakiwa kusoma Daniel, kitabu cha Daniel 9 fungu la 26. Neno la Mungu linasema kwamba na baada ya yale majuma 62 Masihi atakatiliwa mbali, naye atakuwa hana kitu, na watu wa mkuu atakayekuja watakaouangamiza mji na patakatifu, na mwisho wake utakuwa pamoja na gharika, na hata mwisho ule vita vitakuwapo ukiwa umekwisha kukusudiwa. Na baada ya yale majuma 62 Masihi atakatiliwa mbali, naye atakuwa hana kitu. Masihi angekatiliwa mbali na kusulubiwa. Fungu linaongeza, lakini si kwa ajili yake mwenyewe. Kwa maneno mengine, kifo cha Kristo juu ya msalaba wa Kalvari kilikuwa kwa ajili yetu, si kwa ajili yake mwenyewe. Ndiyo maana Paulo anaandika, bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Warumi 5 fungu la 8. Katika Daniel 9 fungu la 27 tunasoma kwamba katikati ya juma miaka 7 ya mwisho Kristo ataikomesha sadaka ya dhabihu. Katikati ya juma hili la 70 mwaka wa 31 baada ya Kristo, Kristo alithibitisha agano la milele kwa damu yake kwa kufa msalabani, na mfumo wa utoaji kafara ulipoteza umuhimu wote na wowote wa kiunabii. Unabii huo unafunua kwamba Kristo Masihi angesulubiwa na kusababisha mfumo wa utoaji wa kafara kukomesha umuhimu wake wa kiunabii katika majira ya kuchipua ya mwaka wa 31 baada ya Kristo. Utabiri huu ulitimizwa kwa kila sehemu kabisa wakati wa Pasaka, wakati kuhani mkuu alipokuwa anamtoa kafara mwanakondoo wa Pasaka. Kristo alitolewa kafara kwa ajili yetu. Alhamisi mwaka 1844. Miaka 490 ya kwanza ya unabii wa miaka 2300 ilikusudiwa hasa kwa ajili ya taifa la Wayahudi la kale na kuja kwa Masihi. Sehemu ya mwisho ya miaka 2300 inahusiana na watu wa Mungu, Wayahudi na wa mataifa, pamoja na kutakaswa kwa patakatifu pa mbinguni na hatimaye marejeo ya Kristo. Miaka 490 ya kwanza inatumika kwa ujio wa kwanza wa Masihi na ilimalizika katika mwaka wa 34 baada ya Kristo. Kwa kutoa miaka 490 kutoka katika miaka 2300 kuna tuacha na miaka 1810. Hii miaka 1810 ya pili inatumika kwa watu wa Mungu, tukianzia mwaka wa 34 baada ya Kristo na kuongeza miaka 1810 tunafikia mwaka 1844 baada ya Kristo. Kwa kuzingatia tutakwa au urejeshwaji wa ukweli kuhusu patakatifu na hukumu ya mbingu ya wakati wa mwisho, Mungu anatoa wito wake wa mwisho kwa wanadamu wote katika Ufunuo 14 fungu la 6 na 7, ili kuitikia upendo wake, kuikubali neema yake na kuishi maisha ya kumcha Mungu na utii.
Kutakaswa
Soma Mambo ya Walawi 16 fungu la 16. Sababu ya kutakaswa kwa patakatifu ilikuwa ni ipi?
Na hilo linafundisha nini kuhusu Injili? Mambo ya Walawi 16 fungu la 16. Neno la Mungu linasema kama ifuatavyo: naye atafanya upatanisho kwa ajili ya mahali patakatifu kwa sababu ya mambo machafu ya wana wa Israeli na kwa sababu ya makosa yao, kwa ajili ya dhambi zao zote. Naye atafanya vile vile kwa ajili ya hema ya kukutania ikaayo pamoja nao katikati ya machafu yao. Kwa sababu ya dhambi za watu, maovu ya watu, patakatifu ilibidi patakaswe kwa kutumia tu damu ya wanyama. Ni sawa na kwetu sisi. Tunamhitaji Mwokozi ambaye maisha yake yanafananishwa na wanyama waliochinjwa siku ya upatanisho kama njia pekee ya kupita salama katika hukumu. Soma Mambo ya Walawi 23 fungu la 16 na fungu la 26 na 29. Mambo ya Walawi 23 fungu la 26 hadi 29. Neno la Mungu linasema, kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, lakini siku ya 10 ya mwezi huo wa saba ni siku ya upatanisho, itakuwa kusanyiko takatifu kwenu, nanyi mtajinyima na mtatoa sadaka kwa Bwana kwa njia ya moto. Na msifanye kazi yoyote siku hiyo, kwa kuwa siku ya upatanisho, ili kufanya upatanisho kwa ajili yenu mbele za Bwana Mungu wenu. Kwa kuwa mtu yeyote asiyejinyima siku hiyo atatengwa na watu wake. Mungu aliwaamuru watu wake wafanye nini siku hiyo ya hukumu, na hilo linapaswa kumaanisha nini kwetu leo? Waisraeli walipaswa kuzitesa nafsi zao. Kira hiki kinaonyesha walipaswa kujinyenyekeza na kuichunguza mioyo yao, kuungama dhambi zao, kutubu na kumwomba Mungu awatakase wakati kuhani mkuu alipokuwa akipatakasa patakatifu pa duniani. Sura za kiunabii Daniel 7 hadi 9 na Ufunuo 14 zinajikita hasa katika saa ya hukumu, wito wa haraka kujiandaa. Tangu 1844 tumekuwa tukiishi katika saa ya hukumu, na ujumbe wa ufunuo wa malaika wa kwanza unatangaza saa ya hukumu yake imekuja. Ufunuo 14 fungu la 7. Basi sisi tunazitesaje nafsi zetu leo? Ijumaa, kujifunza zaidi. Hapa kuna njia ya haraka na rahisi ya kutazama unabii wa majuma 70 wa Daniel 9 fungu la 24 hadi 27. Kwanza yale majuma 70 ya ambayo yako katika kitabu cha Daniel 9 fungu la 24, kisha majuma 7 na majuma 62 au majuma 69 katika Daniel 9 fungu la 25 ya majuma 70. Kuna juma la mwisho la 70, Daniel 9 fungu la 27, na hatimaye juma hilo la mwisho limegawanywa kwa nusu ya juma hilo, Daniel 9 fungu la 27, katika sehemu mbili za miaka 3.5. Ndivyo ilivyo majuma 70 yanayounda na majuma 69 na juma moja, na hilo juma moja limegawanywa katikati. Ingiza tu tarehe 457 kabla ya Kristo mwanzoni, na kwa hesabu rahisi ndiyo tunafikia mwaka 1844 katika mfululizo wa matukio. Tena katika kuzungumzia siku 2300, Daniel 8 haikusema siku 2300 zilianza lini. Hata katikati na nyakati za jioni na asubuhi 2300 ndipo patakatifu patakapotakaswa. Daniel 8 fungu la 14. Hata nyakati za jioni na asubuhi na 2300 kuanzia lini? Kwa nini ni kuanzia Daniel alipopata maonyo hayo yenyewe mwaka wa tatu wa kumiliki kwake mfalme Belshaza, Daniel 8 fungu la kwanza. Hilo halifanyi kazi. Maono katika Daniel 8 hayakujumuisha Babel, yalianza na matukio baadaye, yaani Umedi na Uajemi, Uyunani, Rumi hadi mwisho. Kwa nini kuweka tarehe ya tukio?
Kutakaswa kwa patakatifu
Tu lililo katika njozi kutokana na tukio Babeli ambalo sio.
Tarehe ya kuanzia kwa ajili ya kilele cha maonyo inapaswa kutokana na maonyo yenyewe yaliyoanzwa na Umedi na Uajemi na kuendelea hadi mwisho.
Umedi na Uajemi.
Hiyo ni miaka mingi. Ni lipi lilianzisha? Hatujaambiwa katika Daniel 8, tunaambiwa katika Daniel 9. Maswali ya kujadili. 1. Darasani jadili uhusiano wa karibu kati ya Injili na hukumu kama inavyoonekana katika sehemu hizi mbili za unabii ambao kwa kweli ni mmoja. Kwa nini uhusiano kati ya hayo mambo mawili ni habari njema kwa ajili yetu? Uhusiano huu unapaswa kutusaidiaje kutuliza hofu ambayo wengi wamekuwa nayo kuhusu wazo la hukumu? 2. Tafakari zaidi juu ya ukweli uliofunuliwa katika Daniel 9 fungu la 26 kwamba Masihi amekatiliwa mbali, lakini si kwa ajili yake mwenyewe. Hili linazungumzia nini? Alikatiliwa mbali kwa ajili ya nani na kwa nini? 3. Soma tena Walawi 16 fungu la 16 na Mambo ya Walawi 23 fungu la 29 hadi 29. Zungumzia sababu ya kutakaswa kwa patakatifu, Walawi 16 16 na jinsi watu wanavyopaswa kutenda kunapotokea Walawi 23 fungu la 16 hadi 29. Kuna uhusiano gani kati ya kile kinachotokea? Walawi 16 fungu la 16, neno la Mungu linasema, naye atafanya upatanisho kwa ajili ya mahali patakatifu kwa sababu ya mambo machafu ya wana wa Israeli na kwa sababu ya makosa yao, kwa ajili ya dhambi zao zote. Naye atafanya vile vile kwa ajili ya hema ya kukutania ikaayo pamoja nao katikati ya machafu yao. Lakini pia Walawi 23 fungu la 26, neno la Mungu linasema, kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, 27, lakini siku ya 10 ya mwezi huo wa saba, siku ya upatanisho, itakuwa kusanyiko takatifu kwenu, nanyi mtajinyima na mtatoa sadaka kwa Bwana kwa njia ya moto. Na msifanye kazi yoyote siku hiyo, kwa kuwa ni siku ya upatanisho, ili kufanya upatanisho kwa ajili yenu mbele za Bwana Mungu wenu. Na kwa kuwa mtu yeyote asiyejinyima siku hiyo hiyo atatengwa na watu wake.